Oh yeah, ni miongoni mwa video clip ambayo imetrend sana mitandaoni na imechukua nafasi yake zaidi kwenye upande wa entertainment stories. Yeah. Inamuonesha kijana ambaye ama artist ambaye anafanya fresh kabisa kwenye game ya music nchini Tanzania, yani Bongo Flava. Pia ametamba na vibao kadha wa kadha, muziki fulani hivyo ama piano na Bongo Flava ambayo ni mixing. Sio mwingine ni Marioo_Tz. Marioo_Tz amekuwa ni kijana ambaye ama artist ambaye amefanya fresh kabisa kwenye game ya music nchini Tanzania mwaka 2023, 2022 na 2021 na 2021. Miongoni mwa ngoma ambazo ukizisikia basi utapata rasa tofauti ya kijana huyu ni ngoma ambayo ni Mama Amina ama piano fulani vya amazing ambayo ilichukua nafasi zaidi nchini Tanzania, Bia Town na ngoma kadha wa kadha. Lakini mara tu baada ya mzee baba Harmonize TZ kuachia kibao cha Single Again, ni kibao fulani vya amazing ambacho kimeenda viral, yani kimeenda mbali kinoma noma. Kuna video clip imesambaa mtandaoni ikimuonesha kijana Marioo akicheza ama akidance dance kibao hiki ama wimbo huu, lakini imewashangaza mashabiki zake zaidi na wapenzi wa muziki nchini Tanzania. Mara tu baada ya kushare video clip hii akaona haitoshi, akazidi kuonyesha manjonjo na kuweka ubunifu wake bana kwenye verse fulani hivi amazing ambayo Konde Boy alipita nayo, lakini Marioo akaamua kufanya vice versa, yani kama mixing, si ndio wanaitaga, yeah, wanaita ni mixing ama collaboration, yani akatia mstari wake ama verse yake, yes of course. Lakini hii hapa hivi imechukua nafasi zaidi, maana mashabiki wengine wakawa wanadai bana mzee baba afanye collaboration na Harmonize, bwana imekaa fresh kabisa. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unahitaji kutafahamu zaidi utapita kwenye page yake utacheki, na pia amejirekodi kwenye mjengo fulani vya amazing ambao ni mjengo wa kwenda upo fresh kabisa, ni miongoni mwa mijengo ambayo 2022 kwenye mwezi wa 7 au hivi aliposti pia Marioo_Tz mjengo fulani hivi, mashabiki wakaibuka kwamba ni mjengo wako ama vipi, kuna project fulani unaiandaa. Marioo yeye alichojibu alisema kwamba mimi nawaachia mashabiki wao ndio waongee, mjengo ni wangu, nimejenga, nimepanga, nimenunua ama nimepewa, I don't care about that one, lakini nawaachia mashabiki na wanaofuatilia muziki wangu waongee, maana watu wana maneno mengi sana. Hiyo ni ujumbe ambao aliuposti ama aliueleza kijana Marioo mara tu baada ya kuposti mjengo huo. Lakini leo hii pia amejirekodi video clip akiwa ndani ya mjengo huo, na ukimuonyesha mjengo ni mkali kinoma noma, pembeni kwa kuna ndinga fulani hivi ya kwenda nchini Tanzania. Yeye hapa ni entertainment stories ambazo zimechukua nafasi zaidi na zimetake over kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Basi wewe kama mwana TZI unaweza ku drop comment yako hapa hapa hivi ndani ya Kiswahili TV, na hili wa kwanza kupata update zaidi ama notification, usisahau kugusa kikengele kile ukisha subscribe ili wa kwanza kupata notification ya stay tuned, go by the name of Eva Stopper.